Yesu uhimidiwe, Yesu utukuzwe, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi lako, utukuzwe Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili ya jioni nyingine ambayo Bwana umetupa tupate kukuabudu, tupate kukutukuza, tupate kukuinua. Umestahili sifa, umestahili heshima, niwe peke yako Mungu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa hii nafasi ya kusikia neno lako, sauti ya neno lako ikawe zaidi katika kila sikio la ndani. Ndipo tunapoteka kila fikra na mawazo vipate kukutii Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tukipiga kila mawazo ya kutangatanga katika jina la Yesu Kristo, tunaamuru utulivu juu ya kila nafsi. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Mungu tufundishaye, tufundishe Bwana wa mabwana, sema na kila mmoja ambaye anafuatilia ujumbe huu. Baba, ninakushukuru, saa imefika ulitukuze jina la Yesu. Saa imefika jina la Yesu lipewe heshima. Saa imefika jina la Yesu litukuzwe. Asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Ninaomba uketi, chukua daftari yako pamoja na kalamu, maana tunajifunza. Mwambie jirani yako kwamba tunajifunza, na siku ya leo pamoja na siku ya kesho natamani nichukue muda mrefu katika kufundisha, maana Biblia inasema ulituma neno lake na kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao, ili tunapofanya maombi iwe kazi rahisi kufunguka, kwa sababu umepata ufunuo. Neno la Mungu ndio ukombozi. Ukiona watu wanafunguliwa ni kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hiyo saa ya kusikiliza neno ni saa ya kukombolewa, maana tunachokifanya tunataka usimame mwenyewe na kumdhibiti shetani. Uwe hauna haja ya kumtafuta mtu mwenyewe, kwa sababu umeelewa, unasimama, unatamka na mambo yanafanyika. Tumeelewana watu wa Mungu? Ndicho tunachokifanya. Ndio maana usishangae muda mrefu tukikuhimiza kuomba, kuomba, kwa sababu utakapoomba umeona mambo yamefanyika. Kesho tena sema kama hili lilifanyika na hili linawezekana. Kwa hiyo unasonga mbele katika utumishi wako. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika siku nyingine ya pili kwenye mfululizo wa somo letu ambalo lina kichwa kinachosema nguvu ya msalaba na kufufuka kwa Yesu Kristo katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya msalaba na kufufuka kwa Yesu Kristo katika maisha ya mwamini au ya Mkristo ndiyo somo letu ambalo tunaendelea nalo, na leo ni siku ya pili katika mfululizo wa somo hili, na tunaongozwa na kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10 ambalo neno la Mungu linasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Tunatamani tumjue Yesu Kristo wa Nazareti, lakini pia tujue uweza wa kufufuka kwake, na pia tunataka tuwe washirika wa mateso yake. Kwa hiyo unapopata ujumbe huu utatembea na nguvu za Mungu, utatembea na uwezo wa Mungu, lakini pia utakuwa mshirika wa mateso ya Kristo, utafananishwa na kufa kwake kila itwapo leo. Na wale ambao tulikuwepo jana, tulijifunza kwa nini msalaba, kwa nini Yesu alikufa msalabani, na tuliona Adamu wa kwanza alipoumbwa akawekwa katika Edeni, Mungu alimbariki, na alipombariki akamkabidhi dunia, akaambiwa katika baraka hiyo aweze kutawala, Kukawa na baraka tano zinazoambatana naye, na nikakwambia ya kwamba hilo kusudi la Mungu halijabadilika, bado ni mapenzi ya Mungu uzae matunda katika maisha yako, bado ni mapenzi ya Mungu uongezeke katika kila eneo la maisha yako, bado ni mapenzi ya Mungu utawale, utiishe, umiliki vitu ambavyo Mungu amekupa. Na tukajifunza baada ya anguko, mwanadamu akakosa uwezo wa kuongezeka, kumiliki, kutawala, kutiisha na kurithi yale ambayo Mungu alimkusudia. Na ndiyo sababu Yesu akaja kuturejesha katika nafasi tuliyopoteza, kwa sababu Mungu anasimamia maagano. Na Mungu alimkabidhi mwanadamu dunia. Dunia inatawaliwa na mwanadamu mwenye mwili au viumbe wenye mwili. Ndiyo maana hata mganga wa kienyeji anataka kuku aliye hai, sio aliyekufa. Anataka mbuzi. Kwa nini? Kwa sababu lazima ulimwengu utawaliwe na viumbe wenye mwili, na kiumbe mwenye mamlaka ya juu sana ni mwanadamu. Hivyo Mungu na Shetani wanamtumia mwanadamu kutekeleza mapenzi yao. Hata ukienda kwa mganga anakuambia wewe useme kwenye chungu, nataka yule mtu afanyiwe nini. Kwa hiyo kumbe sio mganga anayeroga, ni wewe, kwa sababu ulisema alafu ikamwagika damu ya mbuzi. Kwa nini asiroge hivyo hivyo mpaka akwambie useme? Maana yake anahitaji mwanadamu mwenye mwili. Sasa sitaki kwenda huko sana. Na Yesu alikuja katika mwili kuturejesha, na nikakwambia baada ya msalaba mamlaka yote anayo Yesu. Sema, naomba tuseme pamoja, sema Yesu ana mamlaka yote. Yesu ana mamlaka yote. Shetani hana mamlaka. Yesu ana mamlaka yote. Shetani hana mamlaka. Shangilie Mungu aliye hai. Asikutishe, hana mamlaka. Ana nguvu sawa, maana alidanganya theluthi ya malaika. Anazo nguvu, huwezi kumshinda hivi. Lakini uhalali wa kutumia hizo nguvu hana, mpaka amepitia kwa mwanadamu. Na milango mikubwa ni miwili, nilikwambia: ujinga, mwanadamu kuto kujua neno la Mungu, kuto kumjua Mungu, na pia kuasi, mwanadamu kuasi. Kwa hiyo kumbe unapomwasi Mungu unampa shetani uhalali au mamlaka ya kutumia nguvu zake kukuangamiza au kutumia wewe kama silaha kuangamiza wengine. Na sisi tulio ndani ya Yesu hatuwezi, kwa sababu tumepewa kumkanyaga. Bwana asifiwe. Siku ya leo tutaenda kujifunza mauti aliyopitia Yesu msalabani. Mauti aliyopitia Yesu msalabani. Wengine wanatofautisha kifo na mauti. Ngoja nitumie neno mauti kwa sababu ndio zuri sana. Andika kama unaandika. Yesu Kristo alipitia mauti ya aina tatu, au mauti aliyopitia Yesu Kristo iko katika maeneo matatu. Alipitia mauti aina tatu kwa ajili yetu, na ndiyo msalaba. Msalaba maana yake kwa ufupi ni kupoteza, kuteseka au kufa kwa faida ya mwingine. Mungu ni mtakatifu sana na anahukumu dhambi, na ili akubaliane kuachilia dhambi, kwa kuwa yeye ni uzima na chochote kinachoasi kinakufa, anataka Ya uhai. Ndio maana wana wa Israeli walipomwasi Mungu akasema, okay, ili niendane na nyinyi, nataka fidia ya uhai, nataka uhai wa mbuzi, nataka uhai wa ng'ombe, nataka uhai wa njiwa. Leteni kiumbe kilicho hai, alafu mkichinje, damu imwagike, ili ile damu ifanye upatanisho badala yenu. Na sasa Yesu akaja kusimama mahali petu, yaani iko hivi, kwa sababu ya dhambi tulitakiwa kufa, tulitakiwa kupotea, na Yesu akaja akafa mahali petu ili sisi tusife. Maana yake tusipokubali hiyo sadaka, mauti iko pale pale, torati iko pale pale. Anasema torati haitabadilika, neno la Mungu halibadiliki. Kwa hiyo alipitia hizi mauti sio kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Mauti ya aina tatu, andika. Mauti ya kwanza ni mauti ya mwili, alikata roho. Luka 23:46 mpaka 47. Luka 23:46 mpaka 47. Yesu Kristo alikata roho. Biblia inasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo alikata roho. Yule akida alipoona aliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Kwa hiyo alikufa kabisa, akakata roho. Ni mauti ya mwili ambayo alipitia kwa ajili yako, ili wewe sasa unapokufa uishi milele. Alikata roho kwa ajili yetu. Mauti ya pili ni mauti ya kiroho. Mauti ya kiroho ni kutengwa na Mungu. Mwanadamu alipokufa kwa kula lile tunda, alitengwa na Mungu, maana aliambiwa utakapokula hili tunda utakufa. Ni kweli alipokula alikufa saa ile ile, japokuwa aliendelea kuishi, lakini alikuwa amekufa katika roho. Utukufu wa Bwana umepungua katika maisha yake mpaka alipoingia kaburini. Na Yesu alipitia mauti ya kiroho, alitengwa na Baba, alitengwa na Mungu, ili sisi tusitengwe na Mungu milele. Biblia inatufundisha katika Isaya 59 mstari wa pili. Andika Isaya 59 mstari wa pili na Wakorinto wa pili 5:21. Wakorinto wa pili 5:21, lakini pia na Mathayo 27:46. Mathayo 27:46. Katika Isaya 59 mstari wa pili Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu, inatenga kitu chochote na Mungu. Dhambi ni uasi, kwenda kinyume na Mungu. Hasa ni desturi ya Mungu kujitenga na dhambi. Katika Wakorinto wa pili 5:21 Biblia inasema hivi, yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yesu Kristo alipoenda msalabani alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Kitendo cha kufanyika dhambi ndiyo alikuwa mateso makubwa, hata akalia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Inawezekana unaona mijeredi, mate na makofi, ndio ilikuwa kazi ngumu. Kazi ngumu ilikuwa ni hii, asiyejua dhambi afanyike dhambi. Na alipokubali kufanya hivyo, katika kitabu cha Mathayo 27:46 anasema kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, Umeniacha? Mahali pengi Bwana Yesu alimwita Mungu baba yake. Alipokuwa anafundisha alimtaja Mungu kuwa baba yake, kwa sababu alikuwa na huo uhusiano wa baba na mwana. Alisema baba yangu anatenda kazi na mimi ninatenda. Alimtii baba yake, lakini alipofanyika dhambi hakumwita Mungu baba, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni ukweli aliachwa na baba kwa ajili yetu, kwa kuwa alifanyika dhambi akaachwa na baba, ili yoyote atakayekubali hiyo sadaka Mungu asimwache. Alikubali kuachwa na baba ili wewe usiachwe na Mungu. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nionavyo mimi. Baada ya kuachwa na baba akafa. Asingeachwa na baba asingekufa. Enoko hakufa, alitwaliwa. Kwa nini? Alimpendeza Mungu. Elia alitwaliwa, alitembea na Mungu. Yeye asiyejua dhambi angekufa, lakini alikufa kwa ajili yetu. Hiyo ni mauti ya pili, mauti ya roho. Mauti ya tatu si wengi wanajua, inawezekana hili ni jambo jipya, lakini katafakari, kajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupitisha kwenye maandiko uone kama haya mambo ndivyo yalivyo. Mauti ya tatu aliyopitia ni mauti ya pili. Ufunuo 20:14, 15 na Mathayo 12:40. Mathayo 12:40. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 20:14, 15, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Mauti ya pili ni ziwa la moto ambalo lilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lilikuwepo kabla ya Adamu na Hawa. Kuna maeneo mengi katika ulimwengu wa roho ambayo yanaonekana yako chini. Sasa hilo ni somo lingine, sina muda wa kufundisha. Moja ni hili ziwa la moto, wengine wanaita jehanamu. Ziwa la moto ni tofauti na kuzimu, ni tofauti na paradiso, ni tofauti na kwenye shimo. Katika kitabu cha Yuda nafikiri anaeleza, au katika Ufunuo 9 kama sijakosea, ambako wale malaika walioasi wamefungiwa katika lile shimo mpaka sasa, wakisubiri siku ya mwisho. Maana yake hawajafungiwa jehanamu. Yako maeneo mengi, ukisoma katika lugha ya Kiyunani imetofautisha hayo maeneo, lakini ni somo lingine, sitaki kwenda huko. Nataka nizungumze habari ya mauti ya pili ambayo mpaka sasa hakuna aliyepitia katika lile ziwa la moto. Mpaka sasa hakuna kiumbe, maana Biblia inaonyesha wazi atatangulia shetani na yule nabii wa uongo mpinga Kristo, alafu baadaye yoyote ambaye ataonekana kuandikwa katika kitabu cha uzima atatupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo wale waliokataa injili wakafa, haijalishi Yesu atarudi miaka 1000 ijayo, lakini watafufuliwa ufufuo wa pili, na baada ya hukumu watatupwa katika ziwa la moto ambao Biblia inasema moto wake hauzimike, alafu ndani yake kuna funza wasiokufa. Sasa Yesu alionja mauti ya pili, haina maana kwamba alienda katika ziwa la moto. Aliteseka kuzimuni kwa ajili yetu, ili sisi tusiingie katika mauti ya pili. Tuangalie taratibu. Mathayo 12:40 inasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa Siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Ukisoma, ukifuatilia lile neno moyo wa nchi ni kuzimu. Kama Yona ambavyo alishuka chini akamezwa na samaki siku tatu, ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu. Maana yake alipokufa alishuka chini. Tunaamini katika imani ya mitume kwamba alikufa akafanyaje? Akashuka kuzimu. Sikiliza Luka 16:19 mpaka 29 anaeleza kuzimu kukoje. Biblia inasema akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau katika na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro akuwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa akifarijiwa, na wewe unaumizwa. Zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakaotoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, na kuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Kumbe kulikuwa na shimo kubwa kati ya alipokuwa Daudi Ibrahimu paradiso na kuzimu. Sasa hii ni tofauti na shimo ziwa la moto. Umeelewa mtu wa Mungu? Sasa nachotaka uone, Biblia inasema wazi, mtu akifa mara moja kama mjui Yesu kuzimuni, saa hiyo hiyo ghafla, ndivyo anavyosema Ayubu. Sasa kule kuzimuni kuna mateso. Huyu tajiri alikuwa anateseka, na mtu aliyeweka kuzimuni ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kufanya maombi, lakini maombi yake hayana majibu. Akamwomba Ibrahimu amtume Lazaro. Alifikiri bado ana nafasi ya kumwagiza Lazaro. Ajui itifaki imebadilika. Akasema mtume Lazaro akawaeleze ndugu zangu. Sasa Yesu aliposhuka kuzimu alikutana na hii hali, ili wewe usiende kama huyu tajiri alivyoenda. Utaelewa taratibu, utaelewa taratibu. Zaburi ya 16 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia nzima inazungumza habari ya Yesu. Ukisoma Agano la Kale linaeleza habari ya Yesu kinabii, mpaka umepata ufunuo ndipo unapoweza kumuona Yesu katika Agano la Kale. Na tunasoma Agano la Kale kwa macho ya Agano Jipya. Ndiyo kanuni yetu, mchungaji. Ukisoma zile aina tano za sadaka zote ziko msalabani. Nilikuwa nasoma, nasikiliza mtumishi wa Mungu Benny Hinn akifundisha. Yaani hata katika Agano la Kale watu walipona kwa kutazama msalaba kinabii, na hata leo tunapona kwa sababu ya msalaba. Nasema mchungaji, ilikuwaje? Walipoponywa na utumwa waliambiwa waweke damu katika miimo ya milango, ni msalaba. Walipomkorofisha Mungu, Musa akaambia nyanyua nini? Tengeneza nyoka wa shaba. Ule ni msalaba. Unaweza ukaenda na maeneo mengine na maeneo mengine na maeneo mengine. Sasa anasema katika Zaburi ya 16:9 mpaka 10, kwa hiyo moyo wangu unafurahi Nao utukufu wangu unashangilia, naam mwili wangu nao hukaa kwa kutumaini. Maana hukuacha kuzimu nafsi yangu, wala hukumtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Hukuacha kuzimu nafsi yangu. Anatafsiri Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 32, anatafsiri hii Zaburi kwamba ilisema habari za Yesu. Tafsiri ya hii Zaburi ambayo nimesoma tunaiona katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 31. Yeye mwenyewe alitangulia kuyaona haya, yaani Daudi alitaja habari za kufufuka kwake Yesu Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu wala mwili wake haukuona uharibifu. Ni kweli kwamba Yesu alipokufa hakuoza, mwili wake haukuona uharibifu, lakini roho yake ilienda kuzimu. Anaposema haikuachwa kuzimu, maana yake kule kuzimu haikuwa salama. Unanielewa? Picha inayoonekana katika hii lugha iliyotumika kwamba kule kuzimu haikuwa salama, ndio maana hakuachwa roho yake kuzimu. Zaburi ya 71 20 mpaka 21. Zaburi 71 20 mpaka 21. Wewe ulituonyesha mateso mengi mabaya, utatuisha tena, utatupandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi. Laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Bado anaeleza habari ya kuzimu. Sasa unaweza ukapata picha nzuri unielewe katika Zaburi ya 88 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Zaburi ya 88 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, E Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako, maombi yangu yafike mbele zako, uutegee ukelele wangu sikio lako, maana nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja na washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada miongoni mwao waliokufa, nimetupwa kama waliouawa walalao makaburini, hao ambao wewe huwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Mimi umenilaza katika shimo la chini, katika mahali penye giza vilindini. Ghadhabu yako imenilemea, umenitesa kwa mawimbi yako yote. Yesu alipofanyika dhambi kwa ajili yetu, hasira ya Mungu iliwaka juu yake, Mungu akajitenga naye. Na hapa utaona namna alivyokuwa akiomba. Hii ni Daudi anasema, lakini kwa macho ya rohoni tunaelewa, kwa sababu inaeleza habari ya Kristo, namna alivyoteseka kwa ajili yako, akahesabiwa na watu wanaoshuka kaburini. Hasira ya Bwana ikapita juu yako, ili hasira ya Bwana isipite juu yako milele katika ziwa la moto. Nanielewa mtu wa Mungu? Haleluya. Baada ya hapo tunaenda upande wa pili, kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kukumbusha misingi ili tunapoendelea mbele na hili somo utatoka kwa namna hujawahi kuona. Kuna vifungo vitaondoka kwa namna ambavyo hujawahi kuona. Kuna hofu zitaondoka kwa namna ambavyo hujawahi kuona. Kuna faida gani kujua hili? Bwana Yesu Kristo kwa kuteseka katika roho yake kuzimuni alilipa deni kwa kila atakayemwamini kuokolewa katika mauti ya pili. Ufunuo unatupa tumaini la ushindi dhidi ya mauti ya pili kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa Yesu alifufuka. Alifufuka katika maeneo mawili. Tunaenda ndani kidogo utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alifufuliwa na Roho Mtakatifu katika roho, maana tulisema alikufa katika roho. Kabla ya kufufuliwa katika mwili, alifufuliwa katika roho.
Mwanadamu alimhesabia hukumu, Mungu akabadilisha akasema, huyu ni mwanangu, hawezi kukaa kuzimuni. Roho wa Mungu akamfufua. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Biblia inasema Roho wa Mungu alimfufua kutoka kwa nani? Kwa wafu. 18. Waraka wa kwanza wa Petro 3:18, Biblia inasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atuletee kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa. Kwa haraka ninasoma Matendo ya Mitume 2:31 32, Matendo ya Mitume 2:24 na mstari wa 31 na 32. Biblia inasema ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Yeye mwenyewe alitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwa Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimuni, wala mwili wake haukuona kwa uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, kama sisi na sisi sote tu mashahidi. Biblia inasema kwamba roho yake ikauishwa. Kwa lugha rahisi ya lugha ya Kiingereza wanasema ikawa restored. Kinyume cha kuuisha ni kuua. Kwa hiyo kama iliuishwa, maana yake ilikufa. Umenielewa? Alipouishwa kuzimuni, cha kwanza akamnyang'anya yule adui funguo za mauti, maana ameshinda mauti kwa ajili yetu. Biblia inasema akafungua uchungu wa mauti, akafungua uchungu wa mauti. Maana yake alipitia uchungu wa mauti, ndio maana akaufungua ule uchungu wa mauti. Yesu Kristo anajua uchungu wa mauti ili wewe usikutane nao. Alionja uchungu wa mauti, maana haikuwezekana. Biblia inasema ashikwe nao, maana yake ulimkamata, alafu alipofufuka akafungua ule uchungu wa mauti ukamwachilia. Haleluya! Haya mambo yanaeleweka kwa jinsi ya roho. Ukienda kwa akili yatakuletea shida. Ufunuo 1:17 mpaka 18 anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kabla ya msalaba, shetani alikuwa na ufunguo wa mauti na kuzimu, alikuwa na nguvu juu ya mauti. Lakini baada ya msalaba, kwetu sisi tunaomwamini Yesu, shetani hana nguvu ya mauti juu yetu. Hawezi akaondoa maisha yako, hawezi akaamua ufe lini. Hata wanaokufa kwa ajili ya Kristo, Mungu ameruhusu. Mungu ameruhusu. Mungu asiporuhusu, shetani hawezi kukuua. Maana Yesu anazo funguo za mauti, ndiye mwenye mamlaka ya mwisho, ufe au usife. Huna sababu ya kuogopa chochote. Hakuna anayeweza kuondoa maisha yako kama wewe umeokoka. Hata waje waganga wote, haiwezekani mpaka Mungu ameruhusu. Ila wasiomjua Mungu anachukua saa yote akitaka, saa yote. Na ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu, Biblia inasema katika Ufunuo 19 mstari wa 10 andika, ushuhuda wa Kristo ni roho ya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye peke yake mwenye ushuhuda wa kufufuka, aliyefufuka na kuishi milele. Wengine waliokufa na kufufuka kama Lazaro walikufa tena, ila Yesu peke yake ndiye mwenye ushuhuda wa kufufuka. Alifufuka katika mwili na hata leo anaishi. Nitakufundisha nini maana yake na inakusaidia nini katika maisha yako kujua hilo. Leo nataka tujue ya kwamba Yesu alifufuka katika mwili, yu hai. Na kama alifufuka katika mwili yu hai, hakuna kitu cha kuogopa ukiwa na Yesu. Ndio maana akamwambia yule ndugu Yohana, usiogope, usiogope. Sasa jambo jema ni hili. Warumi 6:4 hadi 5. Warumi 6:4 hadi 5. Anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa maisha. Kwa maana kama mlivyoungamanika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaungamanika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tumeungamanika na Yesu, yaani tumeshiriki kufa na Yesu na kufufuka na Yesu kwa njia ya kumwamini, kwa njia ya kuzaliwa upya. Tunaungamanika katika mauti yake. Ndio maana Biblia inasema wazi katika kitabu cha Warumi sura ya 6 kwamba tumebatizwa katika mauti ya Kristo. Tumeshiriki kufa naye na kufufuka naye. Kwa hiyo adhabu ya torati tumeilipa, kwa sababu adhabu ya torati na sheria ya Mungu, kila aliyetenda dhambi lazima afe. Yesu alipofanyika dhambi akafa, kwa kuwa hakuwa na dhambi. Kwa hiyo tutakapomkubali na kukubali ile sadaka, maana yake tumelipa gharama ya dhambi. Anaposema sikuja kutambua torati, lakini kuitimiliza, maana yake ni nini? Kila torati inachodai, kila adhabu ya torati ilipita juu yake ili utimilifu wa torati uwepo, tusiishi tena katika ghadhabu ya torati. Ndiyo maana ya kutimiliza torati. Inawezekana ulikuwa na picha nyingine. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema katika Warumi 8:1 hadi 2. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ilianza baada ya anguko, na udhihirisho wa juu katika sheria ya dhambi na mauti ni umaskini, kupungukiwa na mateso, magonjwa, vifungo. Ndiyo sheria ya dhambi na mauti inavyodai. Ukiwa na dhambi lazima upungukiwe, lazima hautakuwa na utoshelevu, lazima uteseke. Ukiwa na neema unaondolewa katika ile sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tena hukumu ya ghadhabu. Mauti ya pili haituhusu sisi tunaomwamini Yesu, maana Yesu alipita huko kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba alionja mauti ya pili ili upate tumaini kwamba hautapitia mauti ya pili, kama unavyoamini kwamba aliteseka ili wewe usiteseke, alizarauliwa ili wewe upate heshima. Japo kama kitambo kidogo unaweza ukateseka kwa ajili ya Kristo. Baada ya kufufuka katika roho, akafufuka katika mwili. Waebrania 7:22 mpaka 25. Biblia inasema basi kwa kadiri hii Yesu Kristo amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kukaa, yeye hukaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote awaombee. Yu hai, ni kuhani milele, anaweza akasimama badala yetu, anatuombea kwa Baba, anaweza kuwasaidia wale wanaomjia Mungu kupitia yeye, kwa sababu alipita wanakopita kwa ajili yao. Kwa hiyo unachotakiwa mtu wa Mungu ni kukubali tu hii sadaka iliyofanyika msalabani.
Na mengine yote, uponyaji, kama unataka uponyaji, unataka muujiza wa kiuchumi, unataka kufunguliwa, yani chochote unachotaka kinakuja tu automatic. Kwa nini? Kwa sababu umekubali msalaba. Unapokuja unaumwa, usitake kupona kwa jitihada zako. Usifikiri utapona kwa sababu umelia una maumivu. Hiyo haimgusi Mungu. Kinachomgusa Mungu ni msalaba wa Yesu. Ukikubaliana na hiyo damu ya kufundisha, kila kitu kinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wa Yesu Kristo dhidi ya mauti. Yesu Kristo alishinda mauti, hivyo mauti isitutawale tena. Yohana 1:12 mpaka 13. Yohana 1:12 mpaka 13. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hasa tunapomwamini Mungu, tunazaliwa upya, tunachukua asili nyingine, asili ya uungu. Tunakuwa watoto wa Mungu. Alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Tunakuwa washirika wa tabia ya Mungu, sawasawa na Petro alivyoandika. Mungu ana tabia gani? Akisema neno linakuwa, akisema neno linaumbika. Na mimi nikiwa mtoto wa Mungu, nikisema mgonjwa uwe mzima, anakuwa mzima. Nikisema pepo toka, linatoka. Ninashiriki tabia ya Mungu, ninaamuru mambo yanatokea. Hiyo sio kwa ajili yangu kwa sababu ni mchungaji. Hata wewe inawezekana, maana sio kwa ustahili, ni kwa neema yake. Asikudanganye mtu. Hichi ambacho nafanya hapa na wewe unaweza kufanya, kwa sababu na wewe ni mtoto wa Mungu. Nimewaambia watu mara nyingi kwamba kuwa mtoto wa Mungu ni muhimu kuliko kuwa mchungaji. Uhusiano wangu na Mungu ni muhimu kuliko kumtumikia Mungu. Narudia tena, kuwa mtoto wa Mungu ni muhimu kuliko kuwa mchungaji. Uhusiano wangu na Mungu ni muhimu kuliko utumishi wangu. Maana yake utumishi wangu unazaliwa katika uhusiano wangu na Mungu. Ukimtumikia Mungu hauna uhusiano na yeye, siku ya mwisho atasema sikujui. Nikiwa mtoto wa Mungu naishi milele, mchungaji na uacha hapa hapa. Yaani ni rahisi tu, anaweza akaibuka askofu siku moja akasema kuanzia leo wewe sio mchungaji wa kanisa la Kilutheri. Basi inaishia hapo. Lakini nikiwa mtoto wa Mungu naendelea. Naweza nikawa mchungaji sababu uchungaji uko moyoni. Kwa hiyo nalinda kuwa mtoto wa Mungu kuliko kuwa mchungaji, kwa sababu nikiwa mtoto wa Mungu naishi milele. Itakufaidia nini kuwa mchungaji alafu naenda jehanamu? Nikiwa mtoto wa Mungu nalala usingizi, sikabwi na majini. Ukiwa mchungaji una Yesu yatakushambulia. Ukiwa mwinjilisti, ukiwa nani, hata uwe askofu, uwe askofu mkuu, ulimwengu wa roho haujali, utaburuzwa kama hauna uhusiano na Mungu. Kwa hiyo ninakufundisha maisha yangu, mambo ambayo yamenisaidia mimi. Nilijifunza haya kwa sababu nilitaka maisha ya ushindi.
Nilisema imetosha kuteswa na nguvu za giza, imetosha. Na ndipo Mungu akanipa kibali nikufundishe na wewe. Kwa hiyo sikufundishi hekima za kibinadamu, na ndio maana haya mafundisho yanaambatana na nguvu ya Mungu, na ni nguvu ya Mungu, usifanye mchezo. Ukiona mtu anapiga sarakasi hapa, mimi siwezi kumfanya mtu apige sarakasi. Ukiona mtu anaanguka, kwani mimi namwangusha? Waulize niliowaombea hapa kama kuna mtu nilimsukuma anguke. Na ni kutokuwa tu na ufahamu. Ningekuwa na muda ningekufundisha nini maana ya kuanguka. Sio kila anayeanguka ana pepo. Mwingine anaweza akajazwa nguvu za Mungu akaenda chini. Wako watakatifu wengi walioenda chini. Utukufu wa Mungu ulipoingia hekaluni, Biblia inasema makuhani walishindwa kusimama, maana yake walienda chini, hawakuwa na dhambi. Danieli alipokutana na utukufu wa Mungu na malaika akaenda chini. Ni mambo ya kawaida. Swala ni kwamba ukutane na Mungu. Unaweza ukaanguka alafu usibadilike. Waliotaka kumkamata Yesu alisemaje? Ni mimi. Wakarudi kinyume nyume chini. Wameamka hawajabadilisha mawazo. Mnamtafuta nani? Yesu. Ni mimi. Wakarudi nyuma chini. Wakaamka hawajabadilika. Tulienda mahali akasema kwamba mchungaji, sasa hapa uwanjani usifanye maombi. Unajua wao wanaamini mtu akianguka ni mchawi. Akasema mchungaji, utaleta shida. Hebu fanya maombezi baada ya mkutano, twende kwenye chumba, sio hapa. Sema hii mafundisho yametoa wapi? Kama mtu akianguka ni mchawi. Tukataka kujaribu ikatushinda, tukaendelea kucharaza. Kama hawatuiti wasituite tena, lakini mwaka uliofuata wakatuita tena. Walielewa kifungo cha ufahamu ni kigumu sana. Naweza ukawa umefungwa akili alafu unajiona uko sawasawa, na mtu aliyefungwa akili ana kiburi kweli kweli, yeye anajua yote. Mungu atusaidie sana. Petro wa kwanza 1:3. Wale ni nje ya nchi na hawakuwa Waluteri, lilikuwa ni dhehebu lingine. Kwa hiyo sio hapa Tanzania na wala sio Waluteri. Naomba niseme ile muelewe, sio kapeleleza wapi hao jamaa walienda nje ya nchi. Petro wa kwanza 1:3, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kufufuka kwa Yesu kunatupa tumaini la uzima. Ili tupate tumaini la uzima kwa namna gani? Kwa kufufuka kwake Yesu. Ili tupate tumaini la uzima kwa namna gani? Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Umeelewa mtu wa Mungu? Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Mungu uliye nguvu yetu, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiwe mfalme, wewe ndiwe muweza, wewe ndiwe nguvu yetu. Asante Mungu mkuu, asante Bwana wa mabwana, tunakusihi mkono wako uende nasi, achilia ufunuo ndani yetu, macho ya mioyo yakapate kutiwa nuru. Asante Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tenda Kwa ajili yako mwenyewe. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Shangilie Mungu aliye hai. Natamani kama nilivyosema leo na kesho tupate muda mrefu wa kujifunza, alafu Jumatano tutakuwa na maombi fulani ya kina, kitaeleweka. Kusikiliza huu ujumbe unafunguka kistaarabu. Wale ambao wanakuja hawaelewi kinachoendelea ndio ambao watatusumbua. Nataka tuombe kidogo, dakika chache, alafu tutamaliza. Lengo la leo nilitaka kufundisha zaidi ili baadaye iwe rahisi kufanya maombezi. Mchungaji. Amen. Nataka tuombe kwanza uelewa. Mungu akusaidie kuelewa kwa kina, Roho wa Mungu akufunulie. Na somo la kesho linataka ufunuo. Usipopata ufunuo ni ngumu sana kunielewa. Ndio maana nakuandaa kwa haya maombi. Lakini pia nataka upambane mwenyewe na roho ya mauti.
Nasema asante kwa Mungu wangu.
Imba kutoka moyoni. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako milele na milele. Amina.
Nitaimba sifa zako,
Nitaimba sifa zako. Nenda mbele za Mungu, nyoosha mkono wako kama ishara ya kusarenda. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mateso ya Yesu Kristo na mauti aliyopitia kwa ajili yangu. Asante kwa ajili ya ufunuo. Omba rehema na toba kwa ajili ya hofu. Nafikiri tuanze kuomba wote, tuseme: Bwana Yesu, ninakuja mbele yako, nimesikia neno lako, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, maana nimeogopa kwa sababu sikujua kwamba umeshinda mauti. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru maana uliteseka kwa ajili yangu, maana uliteseka ili mimi nisiteseke. Ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kamba za mauti ziondoke katika maisha yangu. Roho ya mauti popote ilipo, katika ndoa, katika biashara, katika ofisi, mahali popote na sababu zake, na ituma hiyo damu ikalipe na kuandika uzima. Sheria ya dhambi na mauti haitakaa katika maisha yangu, si kwa sababu ya matendo yangu, ila kwa sababu ya mauti ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisaidia. Anza kumshukuru Mungu. Rabababababa. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Damu ya Yesu inapita, roho za mauti zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana katika maisha yako, kamba za mauti zikatike, kamba za mauti zikatike katika ndoa yako, katika uchumi wako, katika maisha yako. Ngome za dini zivunjike, ngome za uchawi ziharibike katika maisha yako. Pokea ufunuo wa Mungu aliye hai, pokea ufunuo wa Mungu aliye hai, Pokea ufunuo wa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Pepo, achia watu wa Mungu, achia fahamu zao, achia maisha yao, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa miungu, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu aliye hai, asante Bwana uliye nguvu yetu. Kumbuka rehema, kumbuka fadhili, kumbuka rehema, kumbuka fadhili, kumbuka rehema, kumbuka fadhili. Gusa kila moja, gusa kila moja, gusa kila moja. Thibitisha neno lako kwa dalili za roho na za nguvu. Thibitisha neno lako kwa dalili za roho na za nguvu. Kila mmoja anayeomba ukasikie, e Baba ukatende, e Baba ukaonekane, e Baba ukatende. Gusa maisha ya kila mmoja. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu, asante Mfalme wa falme. Nguvu na uweza vina wewe, nguvu na uweza vina wewe. Salama, imani juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo juu ya kila moja, maana neno lako linasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. E Baba wa mbinguni, achilia hiyo imani kwa sababu ya ujumbe ambao umeachilia kwetu. Achilia hiyo imani, imani ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo iumbike ndani yetu katika roho, iumbike ndani yetu katika roho, iumbike ndani yetu. I release that fire, I release that fire, I release that fire, fire of the Holy Ghost. Peleka kule, saidie, peleka kule, randorobosaka, randorobosika, kwa jina la Yesu. Oh, there is power. Oh, asante Mungu wetu, asante mfalme wa falme, asante Mungu aliye hai. Rapopopo, I release fire of the Holy Ghost. Randorobosaka, asante nguvu na uweza tena wewe utukuzwe, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Shangilie Mungu aliye hai.